Sasa sisi tuko chini ya uwepo wa baba yetu.
Amina.
Alipo baba sisi tupo, tulipo sisi yupo baba, na kama tulipo sisi baba yupo, ufalme wake upo, na kama ufalme wake upo na sisi tulipo, manake majeshi yake yapo.
Amina. Amina.
Sasa nani huyu anayetupunguza sisi? Sasa nimesema hivi, madhara ya sadaka za miungu yanatuondolea, yanatupunguzia utukufu. Amina. Ndo nataka leo kupazungumzia hapo, twende tuombe kwa sababu watumishi wa Mungu nawaambia kweli, tumeshaingia majira ya baraka zetu, tumeshaingia majira ya utajiri.
Amina. Amina.
Wewe usikatae utajiri, utajiri sio dhambi.
Amina. Amina.
Mato, wewe utaendelea kuwa kibarua wa watu kwa sababu unakataa utajiri. Wengine walioshindwa utasikia wanasema sasa wote tuwe matajiri, nani atakuwa kibarua? Yaani watu wanajaribu kuutetea umaskini kwa gharama zote. Watu wanautetea umaskini kwa mitindo mbalimbali. Oh, wote tuwe matajiri, nani atabeba mizigo ya maskini ya matajiri? Yaani sawa, mimi nataka niwe tajiri, wewe ndio ubebe mizigo yangu.
Amina.
Maana sasa hivi tuanze kuongea jeuri sasa.
Yeah.
Amen.
Amen.
Ya, unajua kuna muda hivi watu tuanze kuongea ubabe,
Amen.
tuanze kuhubiri utemi.
Amen.
Wewe utakuwa kibarua mpaka lini? Hivyo hujiamini kama wewe ni tajiri? Nakuuliza, I question you.
Amen.
Mimi wapendwa, nimeshaji yale, kama kuna mtu alikuwa profesa wa hofu, mimi hapa. Kama kuna mtu alikuwa na PhD za hofu, mimi hapa. Kama kuna mtu alikuwa na madigrii ya wasiwasi, ni mimi hapa. Lakini nimeyarefuse yote,
Amen.
nimeyadampo. Sasa naichukua sura ya baba yangu, sasa naichukua tabia ya baba yangu, sasa nauchukua muundo wa baba yangu.
Amen. Amen. Amen.
Na wewe chukua muundo wa baba yako aliyekuumba, kwa sababu Mungu anakuwazia mawazo mema, ila wewe unajiweka kwenye unyonge.
Amen.
Unasikia nani atakuhurumia dunia? Nani atakuhurumia kwenye dunia? Nani atakuhurumia? Tena unapokuwa mjinga mjinga, ndio watu wanapita na wewe. Haleluya!
Amen.
Lazima uwe mtu unayejielewa.
Amen.
Sasa nasema hivi, madhara ya tunayoyapata tuliyookoka kwa ndugu ambao wanatoa sadaka kwa miungu, wanatuumiza sehemu hii, wanatupunguzia utukufu wa Mungu kukaa kwenye utajiri wetu, wanatupunguzia utukufu wa Mungu kukaa kwenye ushindi wetu. Sasa turudi Kutoka 33 mstari ule wa 7 tusome kama sikosei.
Mstari wa pili na watatu.
Asante. Mstari wa pili mpaka wa tatu. Namna utukufu wa Mungu ulileta nini? Musa alikataa. Utukufu wa Mungu unapopunguzwa, maana yake unaanza utaishi kweli kwenye Mungu, lakini huishi kwenye kile kiwango Mungu alitaka uishi. Unaona? Kweli umeokoka, lakini hauendani na utukufu ambao baba yako alikukusudia. Ni kweli uko kanisani, lakini hauyaishi matokeo yale Mungu aliyakusudia ya wewe kukaa kanisani. Mungu akutuokoa tu tukae makanisani, wapendwa? Hapana. Yaani kanisani tunapeana tu mbinu, lakini tunaenda kumiliki na kutawala huko. Amina. Jumapili kama hivi ni Jumapili tu za shuhuda. Amen. Na kumtangazia na kuutangazia ulimwengu ya kwamba tunaye Baba anayetutosheleza.